Gani hayatamwathiri, sijui.
Mi nafikiri anatakiwa apate mtu wa kudhibiti ego zake, kwa sababu muda wa kibwagizo umefika.
Bahati mbaya baba yake pia anamsupport kwenye hivi vitu, sijui, lakini sioni
Tuendelee na kibwagizo.
Na bad enough, angalia hizi mechi ambazo hakuwepo, timu ilivyoshinda, watu wanaanza kusema kumbe ni bora asipokuwepo, timu inafanya
Do.
inacheza
vizuri kuliko akiwepo.
Unajua
vizuri wanasema.
Yeah.
dunia iko against ego.
Yeah.
Yaani
Hiyo kweli. Hizo stories zipo kabisa.
Yani dunia,
ukifuatilia kitu gani ambacho kimeendelea, kwa sababu mi nafikiri hata haya mambo yote ya uchambuzi yalioletwa, Ballon d'Or ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo, si ndio? Haikuwa na namna kwamba mtu apate muda mwingi sana kuchambua kuhusiana na Lamine Yamal, lakini kama wamechambua ujue kama wako against him, na kibiashara inaweza ikawa nzuri kwake na inaweza ikawa na athari pia.
unajua kwa nini Ronaldo pia na haters wengi?
Ni muda wa kibwagizo.
Ni kwa sababu ya ego. Alishawahi kusema yeye mwenyewe kwamba ego watu huwa wanaona mimi nina ego, ndio maana wanani hate. Hata Neymar alikumbana na haters wengi kwa sababu ya hiyo ego.
Sio kweli. Karibu.
Kibwagizoni, kibwagizo cha anga la mbali.
Leo kwenye kibwagizo tunaye Ousmane Dembele, mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or.
Aya, bingwa.
Ni mzaliwa wa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1997 huko Vernon nchini Ufaransa. Ousmane Dembele yeye ana bahati ya kuwa na wazazi wenye aina mbili tofauti za uraia. Mama yake ana asili ya Mauritania, wakati baba yake akiwa na asili ya Mali na Senegal. Na kwenye makuzi yake Ousmane Dembele yeye hakupata malezi yale sana ya baba na mama. Kwa hiyo muda mwingi mama yake ndo alikuwa anashughulika na malezi ya Ousmane Dembele. Sasa Ousmane Dembele wakati wa makuzi yake, wanaeleza tangu wakati mdogo alikuwa anapenda kucheza mpira ndani. Na ilifika wakati siku moja akavunja vesi ya mama yake. Na bi mkubwa akachukua mpira, akamwambia sasa mimi ndo njia yangu kudhibiti, ni bora nikunyang'anye mpira. Mtu mwingine alikuwa akimsapoti alikuwa ni mjomba wake. Kwa hiyo mjomba alipoona Ousmane Dembele analia kisa amenyang'anywa mpira, mjomba akampa Ousmane Dembele mpira mwingine. Kwa hiyo Ousmane Dembele anaeleza story yake, alikuwa anacheza sana mpira ndani mpaka kwenye ngazi, yani popote tu anakiamsha anacheza mpira ndani. Lakini baadaye mama na mjomba ndo wakawa watu wawili ambao wanamlazimisha afanye anachokipenda. Kwa hiyo akampush kuendelea kucheza mpira. Na akaanza kucheza huko huko nchini Ufaransa kwenye klabu moja inaitwa Stade Rennais. Akacheza huko mpaka alipofikisha umri wa miaka 19 ndiko ambako timu ya Borussia Dortmund nchini Ujerumani wakamsajili. Na wakati Dortmund wanamsajili, Ousmane Dembele anasifika kama miongoni mwa wachezaji wanaoweza kuadapt mazingira kwa haraka. Na wanasema imechangiwa sana kwa sababu wazazi wake walikuwa ni watu wa mataifa mawili tofauti. Kwa hiyo Ousmane Dembele alianza kuongea lugha nyingi akiwa mdogo, anajua Kiarabu kidogo anasema, Kifaransa anakizungumza, lugha ya baba hiyo, lakini bi mkubwa pia. Kwa maisha ya Ousmane Dembele wakati ameenda Borussia Dortmund, wanasema kule sasa ilikuwa ngumu, kitu kimoja tu kilimshinda kukizungumza Kijerumani. Kocha aliwahi kumfundisha Ousmane Dembele akiwa Dortmund, Thomas Tuchel, anasema Dembele inawezekana akashindwa kusema maneno matano tu ya Kijerumani akamshinda, ila ukimpa mpira anaweza akafanya tricks hata 50. Wachezaji wa Kijerumani kule wengi walikuwa mwanzo hawampi heshima kubwa, ila uwanja wa mazoezi alichokuwa anakifanya na kwenye mechi walianza kumpa heshima yake. Na kule alidumu almost msimu mmoja, 16 17, 17 18, msimu wake wa pili FC Barcelona wakamsajili. Baada ya Neymar kuondoka Barca kwenda PSG, Barcelona waliamini Dembele ndo anaenda kuwa mchezaji mbadala. Dembele alipofika FC Barcelona akaanza kucheza, lakini kuna tabia alizianza Dortmund hakuziacha mpaka ameingia Barcelona. Na hizi zilikuwa ni tabia za nje ya uwanja ambazo sasa zilikuwa zinaathiri mahudhurio ya Ousmane Dembele kwenye mazoezi. Ousmane Dembele alikuwa anatajwa kama mchezaji ambaye alikuwa anakesha kwa kucheza video games, PlayStation. Kwa hiyo ilikuwa inafika anacheza anakesha mpaka saa 10 au saa 8 usiku. Kwa hiyo akilala anachelewa kuamka kuwahi kwenda mazoezini. Na kule wenzetu mazoezi mara nyingi wanaanza saa 4 asubuhi. Kwa hiyo Ousmane Dembele alikuwa anachelewa. Inaelezwa siku moja ilibidi mpaka staff mmoja aende kwenda kumgongea. Bwana, inabidi uwe mazoezini, wenzako washaanza warm up. Ousmane Dembele tabia ile iliendelea na taratibu akaanza kuonekana kama hawezi kufikia matarajio ambayo Barca walikuwa nayo wakati wanamsajili. Kwa Barcelona wakawa wameshamweka kwenye transfer list, orodha ya wachezaji ambao wanataka kuwauza. From nowhere Dembele akatetewa na wachezaji wawili tena wenye ushawishi, Gerard Pique pamoja na Lionel Messi.
Ndio maana hata kwenye nani kamtaja Messi kwamba alimfundisha vitu vingi.
Gerard Pique, Gerard Pique akawaambia uongozi wa Barcelona, huyu mchezaji mkiamua kumwacha sawa, ila mjue kipaji kama cha huyo mchezaji hatuwezi kuja kukipata mara mbili yake. Yaani mchezaji kama huwezi kumpata tena kirahisi. Messi akawaambia viongozi, huyu bado ni kijana mdogo anakuwa, kwa hiyo mnahitaji kumpa muda tu, akimachua ana uwezo wa kuja kuamua mechi zetu sisi. Na kuna siku Dembele alipita muda mrefu hajafunga bwana magoli. Messi akati anacheza akamwelekeza Dembele, akamwambia sasa wewe fanya mikimbio ndani, usicheze pembeni sana, maana Dembele amenoza pembeni. Akamwambia wewe ingia ndani, mimi nitakusetia. Na kweli toka move Messi akadribble, akamwangalia Dembele uko wapi, akamwekea Dembele akasmash, akafunga. Wasiokijua watu wengi, PSG ilipokutana na Inter Miami kwenye kombe la dunia la klabu nchini Marekani, Dembele walibadilishana jezi na Messi, na Dembele alichukua kila kitu. Alichukua yani jezi ya juu, akachukua bukta, akachukua na viatu vya Messi kama sehemu ya mabadilishano. Lakini ni zawadi ambayo yeye alikuwa bado anamshukuru Messi kwa namna alivyomshape kwenye karia yake. Na tunavyozungumza, wakati PSG wanamsajili, walishangaa Dembele licha ya hizo sifa zote kwamba alikuwa anachelewa mazoezini kwa kucheza game na nini PlayStation. PSG walipomsajili, Dembele alibadilisha maisha yake. Dembele akaajiri nutritionist wake binafsi, akaajiri kocha wa viungo wake binafsi, akasajili na mtu wa saikolojia. Wakashangaa alianza kuishi maisha ya professionalism ya kiwango kikubwa, na ndio inaelezwa ni sababu ya haya mabadiliko ya Ousmane Dembele kwa sasa, kwa sababu wale watu walianza kumshape Dembele akawa professional. Na mpaka tunavyozungumza, msimu uliopita Dembele alifanikiwa kuisaidia PSG kushinda treble, lakini Dembele ametajwa kama miongoni mwa wachezaji wasiopenda spotlight, hawapendi kuonekana, mambo mengi anayafanya chini ya carpet. Huyo ndo alikuwa Ousmane Dembele, mchezaji ambaye ameshinda kila kitu kwa klabu, lakini pia ana World Cup aloshinda 2018 akiwa na Ufaransa nchini Urusi.
Sawa, shukran sana, niwatakia asubuhi njema.
Kabisa.
Sawa.
Kabisa.